Obusangafu bwange omulori muherwa okhurera esipindi esia Khusangare Omwami. Khusangare Omwami nesipindi siria siringara baria abembi abemba chinyimbo chisinza Omwami nende khuberesia Omwami oluyari. Chuli ya rero ndi nobusangafu bungi okhuba nende Bishop Lazarus Oyombe khuriano okhulingara makhuwa kaye kolukendo lwaye lwokhusinza Omwami, lwokhuberesia Omwami oluyari. Ambi khumera nesie Prisca Achuki, nyala wandaya ori Napiu Stangausi. Ambi, ambi. Bishop, Karibu.
Yes. Asante.
Saba sobolekho baloli mera kao.
Nangwa Askofu Lazarus Anjere Oyombe. Nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watatu. David Oyombe, Maya Karen Oyombe and Juliet Oyombe.
Orio.
Rulanga Kakamega County, Khwisero Sub County, Eshirotsa Makuche, muluya lwa the late Harrison Olonga Ayuwa.
Yeah. Ori mwana wokhuunga ama born number?
And first born.
First born. Orio.
Mwitala lia Cleopas Anjere.
Cleopas.
Anjere.
Anjere. Yeah. Okay. Ambi, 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 ambi musikhalo esia rero. Mundu kharari khureba ari khuchake nende khumanya Bishop ni wina? Bishop Lazarus Oyombe ni wina?
Bishop Lazarus Oyombe ni omwimbi we tsinyimbo tsia gospel. Khandi no omukambi uli nende likanisa nende makanisa kandi kama kali hasi with some pastors.
So kando nende ewe khuba omwimbi, ori bishop?
Yeah. Ndi omukambi.
Ori mukambi.
Yes.
Pastor mwe wachanguli. Aro khulingala olukendo lwao mberi lwo bwimbi, khuno khulile obe o bishop. Okhwimba khuno wachaka orie? Khuli mumachai ama ni sindu sia wachaka mwene kama Lazarus?
Okhwimba, vile nilivyoanza kuimba, I think baba yangu alikuwa mwimbaji kitambo, lakini sasa hakuenda sana. Ikafika mahali wakati nilipookoka, kuna siku nilitamani sana, because kuna wakati kulikuwa na shida waimbaji kanisani. So wakati huo ndio nikaongea na baba yangu wa kiroho aliyenilea, akanishika mikono, akaniombea. Kutoka pale, kwa sababu ile tamanio, hiyo neema na kutafuta Mungu, hiyo neema ikashuka. Na kutoka pale nikaanza uimbaji.
Okay, okay. Arano, kwa kutoa wimbo wako, kwanza nitaanza na kuuliza uko na nyimbo ngapi?
Nyimbo niko nazo kama 15 hivi.
Zote video?
Kuna zile nimetoa video, zingine ni audio. Niko kwa preparation ya kutoa video.
Yeah. Okay. Kwa hizi nyimbo, ndio utoe nyimbo, wewe huota ama katika hali ya maombi ama life experience?
Unapokuwa wewe ni mtu unapenda Mungu na mtu ambaye unaomba, na wakati wowote mradi una roho wa Mungu, wimbo hushuka. Hata tunaweza kuwa hapa, wimbo ishuke. Ikishuka, sihitaji kuenda kuandika. Nitaiombea, nitachukua time niombe kwa ajili ya hiyo wimbo. Nione wakati umefika kwenda kuitoa. Alafu naingia studio, na record. Nikisha record kwa studio, na take time kujua ni wakati gani unaofaa kwenda kuitoa kwa kufanya shooting.
Okay.
Yeah.
So umesema wakati wote, wakati wowote, bora uwe kwa uwepo wa Mungu.
Bora nikuwe kwa uwepo wa Mungu.
So kwa hivyo nyimbo zako zinakuja once ukiwa kwa uwepo wa Mungu.
Nyimbo zangu zinakuja wakati ambapo niko either kwa ibada, ama wakati ambapo niko mahali isolation kwa maombi, lazima wimbo ushuke. Ama nikiwa kwa ibada nikihudumu, either nikihubiri, imefika wakati unasikia kuna wingu limekuja. Sasa nyimbo zinakuja pale.
Wakati unahisi huu wimbo, utajuaje tune ambayo inaendana na wimbo?
Sasa tune, mtu yule mwenye anacheza keyboard pale lazima ata connect. So mimi nitatoa voice. Sasa ni yeye kule na keyboard ata connect. Na iwapo ataenda makosa, nitamwambia amekosea. Kwa hivyo ataenda vile vile nitakavyotaka hiyo wimbo ikuwe played. So yeye ataweka zile beats ambazo zinahitajika.
Na kuna, unajua, na naweza relate kile unaongea, wakati uko isolation peke yako, na unajua Holy Spirit anafanya kazi kwa njia ya kipekee kulingana na venye uko tayari kwake. Hapo wakati uko isolation na Holy Spirit, bado utarudi pale ukisikia wimbo uambie mcheza keyboard acheze hivyo, ama utaenda pale na tune tayari?
Unaona, wakati ambapo niko isolation, wimbo ikishashuka, niko na simu, nitarekodi hiyo wimbo mimi mwenyewe.
Okay.
Nikishatoka, nataka kuingia katika kuenda kuimba, niko na wale vijana wacheza vyombo. Tutaenda pale, nitaitana, tufanye zoezi. Watafute hiyo tune. Wakishaitoa inaenda. Na kuna wakati ambapo hata nikiwa kwa ibada, ninapoendelea wakati wa kuhudumu, wimbo ikishuka, they just connect. Because hii haihitaji mambo mengi. Wakati Roho wa Mungu ako kwenye kazi, mambo inaenda sawa. Kuna ile connectivity.
Okay.
Yeah.
Okay. So wimbo wako wa kwanza ulikuwa upi?
Wimbo wa kwanza ni wa Milele Ni Wewe Unatawala.
Milele Wewe Ndio Unatawala. Kwa nini ukaita Milele Wewe Ndio Unatawala?
Hiyo wimbo ni Milele, inasema milele unatawala. 2013 nilikuwa Abuja, Nigeria, nikiwa nimeenda kwa masomo, nikiwa naelekea kumaliza masomo Bible School, Abuja, Nigeria. Kuna hao watu wanaitwa, hao watu wanakatakata watu kule. Boko Haram. Walikuwa katika pale hiyo, pale Jos State. So watu walikuwa wanakatakatwa, na kuna kanisa ambayo nilikuwa nimehudumu pale, mahali panaitwa pale Kaduna. So watu walikuwa wanapigwa sana. So Mungu aliponisaidia nikatoka pale. Nilipokuwa nimeshatoka, nikaambia Mungu, kweli wewe unatawala, maana kuna watu wamekufa, na mimi umenisaidia, nimeshatoka. Kwa kweli Mungu anatawala, maana kwa kutoka kwa ile mikono haikuwa rahisi. Na hapo hapo katikati, nilipokuwa pia narudi Kenya, kukawa kuna outbreak ya Ebola. Nilikuwa screened seven times kwa airport. Na ungepatikana uko na Ebola, maana ulikuwa una subject, ulikuwa unaachilia contact za watu ya kwenu na direction, because ungepatikana una Ebola hiyo 2013 wakati unaporudi Kenya, haungefika kwenu. Watu wa kwenu wangekuona, wangepewa tu ripoti ya kwamba fulani fulani mnamjua, amepatikana na Ebola, na ni nani ambaye anaweza kubali kukutana na mwili ya Ebola? Kwa hivyo ulikuwa unaishia hapo. So nilipokuwa nikikumbuka pale nilikotoka, na nikiangalia wakati nilipokuwa screened seven times nikitaka kurudi Kenya, nikirudi nyumbani, nikapata ya kwamba Ebola sina kwa damu yangu. Na pia nimeona yale imefanyika pale Kaduna, pia naye hakuna kitu kimeonekana. Ikabidi Mungu akanipa neema. Hiyo wimbo nikaipata na uzito, maana nimeokolewa na Ebola na nimeokolewa kutokana na Boko Haram. So ndio nikasema ya kwamba milele wewe Mungu unatawala. Maana nikikumbuka kuna mzee alikuwa mbele yangu na kuna mwingine alikuwa hapa. Hao ndio walifanya niweze kupimwa seven times. Maana yule alipoingia kupimwa akapatikana na Ebola. Huyu mwingine, huyu mwenye alikuwa nyuma yangu, kupimwa akapatikana na Ebola. Mimi pale katikati sikukuwa nayo. So it was Very hectic. Hauwezi eleza kile kimefanyika. So ndio maana nikasema ya kwamba hiyo wimbo ikaingia ndani yangu, milele unafanya nini? Unatawala. Maana kuna vitu ambavyo havikai. Maana kama Ebola ingekupata kwa madakika hauko. So, milele Mungu anatawala, maana amenisaidia kutoka pale na sasa nimepona. Sasa mbona nisimtukuze Mungu? Yeah.
Okay. Orio, orio muno muloli muherwa, khuli khulomaloma nende Bishop Lazarus Oyombe. Khuli khulomaloma lukendo lwaye olwokhwimba chinyimbo chiria echikhusinza Omwami, alala nende khuberesia Omwami oluyali. Nikali wahengera ama nikali khuno khwafungula sa ing'ang'arira yao eya Western Nyota TV, esipindi ni Khusangare Omwami, khuli khulomaloma nende Bishop Lazarus Oyombe, okhurula musialo ama mumbeka eya Mombasa, lakini nomuluya khurula Kakamega. Khuli ano chiririsia lukendo lwaye, ndakhire mbere arubekho sa ichorus yolwimbo lwenolo, Milele Mungu Unatawala, alafu nokhurula khucha khumanyakho mbwe abindu biokhwimba alala nende khuba bishop, ari khubirusia arie khusikha silala. Orachia ari tawe, khwendele. Bishop, khurasaba sa no arubakho chorus ya Milele Mungu Unatawala.
Milele, milele yote ni wewe unatawala milele, milele yote ni wewe unatawala milele, Mwana wa Mungu ni wewe unatawala milele,
milele yote ni wewe.
Oh, Milele, Mwana wa Mungu ni wewe unatawala.
unatawala. Milele.
Oh.
Milele yote ni wewe.
Oh.
Unatawala.
Vizazi na vizazi, Mwana wa Mungu ni wewe unatawala.
Milele.
Oh.
Milele yote ni wewe.
Oh.
Unatawala.
Miaka nenda rudi, Jehova Rafa ni wewe unatawala.
Milele.
Oh.
Milele yote ni wewe.
Baba.
Unatawala.
Umeniwezesha, Jehova Rafa ni wewe unatawala.
Okay, okay. Orio. Enyewe, olwimbo lwo ludira, ebikesia, Mungu amekutoa pale ambapo milele yenyewe atazidi kutawala.
Amen.
Alano Bishop, osirisia orie abundu wokhwimba, alala nende khuba bishop?
Hiyo kuimba na kukua askofu sio kazi ngumu.
Okay.
Kwa sababu yote ni huduma. Unaona, unapokuwa kama mimi, niko ndani sana kwa mambo ya prophetic ministry. Na unabii ambao uko sawa kwa neno la Mungu, ni lazima kukuwe na wimbo ya kuabudu. Na wakati ambapo kuna kuabudu, hapo ndipo wakati ambapo ninaweza hudumia watu vizuri. Sasa ndio utapata ya kwamba kwangu ni rahisi, kwa sababu hiyo neema na hiyo kipawa iko na mwito. Kwa hivyo siimbi tu, kuna mwito ndani yangu. Na hiyo mwito ndio inanisukuma, kwa hivyo inanipea rahisi. Na unaona hii mwito si ati ni kitu tu kiliokotwa barabarani. Kuna ile support ya Mungu, kuna ile backup ya Mungu. Kwa hivyo Mungu akiwa, hii mambo yote haikui magumu, inakuwa rahisi. So unapata ya kwamba kubalance kwa uimbaji, kubalance kwa familia na huduma, sio kazi ngumu.
Kwako si kazi ngumu. Kuna wale askofu ambao nitasema pia wanaimba, wako na familia, na bado wako na kazi ya kuhubiri, lakini kidogo moja la Sibanyala khusirisia lindi.
yalala.
Harano ne ndabola ni formula sina eyo otumira khusirisia bindu bidaru bino biosi?
So, formula rahisi, nosoma Indakano, muliango kwokhuranga, nomba eshitabu shiokhuranga, ibolanga mbu siku ya kwanza, Indakano ibolanga, Pale mwanzo, ulimwengu ilikuwa mtupu, haikuwa na chochote. Maji yalikuwa juu ya uso wa nchi. Roho wa Mungu akatulia. Biblia inasema vizuri, siku ya kwanza kitu fulani kikafanyika. Siku ya pili kitu fulani kikafanyika, mpaka siku ya saba. Kwa hivyo, Mungu mwenyewe ana program. Kwa hivyo, kama Mungu ana program, ukitaka kuenda vizuri, ukuwe mwimbaji, ukuwe mhubiri, ni lazima ukuwe na ratiba ya kwamba wakati fulani kuna kitu fulani, na ukuwe na goal, hii ndio nataka. Utapata ya kwamba hakuna mng'ang'ano. Lakini ukikosa mpangilio, utafeli.
Ukikosa mpangilio utafeli.
Sasa ni mradi unahitaji ukuwe na mpangilio. Maana tunaona pale mwanzo hakukuwa sura. Maji yalikuwa juu ya uso wa nchi. Mungu akapangilia. Na iwapo una Mungu, atakusaidia upangilie. Kitu moja ningependa ukaelewe ni ya kwamba Roho wa Mungu anapoweka kitu ndani yako, either uimbaji, Roho wa Mungu hataingia studio.
Kweli.
Roho wa Mungu anapokupaka mafuta, Roho wa Mungu hataenda kuwekelea mkono kwa mgonjwa. Roho wa Mungu anapokupea neno la kwenda kuhudumu, yeye hatakuja aende ahudumu. Ni wewe utakaa chini, ujipangilie vile utakavyopata hawa watu wakukubali. Ni wewe utawezesha kucapture mawazo yao. Na ukishindwa, utakuwa ukibaki ukisema ya kwamba nilipewa neno, nilipewa wimbo, lakini kwa sababu haukujipangilia, ndio unafaili. So, kila kitu kinahitaji mpangilio. Hata wewe kukuja hapa si umejipangilia? Ungekuja tu unasema nimeamka, haungefika. So, kila kitu kinahitaji mpangilio. Sasa ni bulayi omundu yepange. Noli nende inyumba, noli nende familia, sholononia familia obole mbu Nyasaye umanyire tawe. So, lazima ujipange vizuri, uhakikishe familia iko sawa, uhakikishe huduma iko sawa. Kwa hivyo kusikakuwe na mahali kumekufa na kwingine kunaishi. Haiwezekani. Yeah.
Sawa, Bishop, khufunyie khuna chinyimbo. Olwimbo lwao lwokhubiri.
Lwimbo lwa khabiri ni Uinuliwe Wewe ni Mungu Muweza Yote.
Kwani Bishop umakho Luluya?
Lwimbo Luluya lulio, lakini eshiri,
oinia video.
Video is in the process. In few days from now. Kama tsinyanga kama liwiki elala, ilaba iri tayari. Ibolanga mbu, "Lekha obulosi bwikanire."
Lekha obulosi bwikanire. Wamala khwinia audio?
Audio ndainia.
Khwinise audio lekha khubulirekho. Khusina olanga Lekha obulosi bwikanire?
Ndatsia khuwo abundu balanganga Uganda. Uganda mberekho nende some churches. Olwa ndaba nesinjiriranga huduma balanganga LBOC, Local Body of Christ. Africa yosi. Ndasinjiriranga ministry yo Africa yosi. Nikhola ministry yo niya expose khu mataifa kandi, the other countries. So, khubirira khu LBOC, nilo ndetsa nenyola abundu shingana Uganda. Uganda khubere nende abundu balanganga Bugiri. Bugiri khubere nende area, abandu babereho balosi sana. So, ndanenzire mumasika, omukambi undi yali niyerwe nende abandu balanganga bafumu. Hao wachawi walikuwa wameroga pastor. So, nilipokuwa na attend ile mazishi, nikasikia vile watu wanavyosema, pale wimbo ikaingia ndani yangu. Mungu akanisaidia nikatunga wimbo pale. Lekha obulosi bwikanire Papa. Olwokhubera mbu abandu bali bafwa sana area hiyo. Hapo Jinja, watu walikuwa wamekufa sana kwa sababu ya uchawi. So, ndio nikaimba wimbo nikasema, "Lekha obulosi bwikanire. Wachira amatala kasikala makunda, wachira abakhaye basikale balekhwa, wachira abana basikale balekhwa." So, obulosi nobubi, buchira obulosi buli mwitala. Amatala kali nende abandu, abandu bafwa bosi. Sa amatala kasikala makunda.
So nditsa ne ndimbo lwimbo mbola mbu, "Lekha obulosi wekanire." Abundu wosi wosi khuli nende obulosi, olanyola kata kakhaba abandu basoma. Basoma.
Chirira khubulafu.
Olanyola khubula okhutsirira tawe. So, utsa khunyola mbu omundu yesi yesi niye, ni Nyasaye namuchingula, nanyola amapesa kidogo, balera omundu ulia. Bakhaloka omundu ulia yakhafwa, obumaskini bwinjira mwitala. Sasa olanyola khubere nende tsiarea tsili nende vituko ebinji sana. Onyola khubere nende tsi community shinga notsia shingana Western, notsia shingana Uganda, olanyola omundu yemika, omundu oyo onyola mbu ati khubere nende season fulani yula, balakhubolera fulani nuliranga, yani ebishieno. So, ibyo netsi bindu balanganga, biembolanga mbu abandu balekhe obulosi bekanire. Abandu balekhe obulosi bekanire. Balonde Nyasaye, olanyola amatala kalachingukha. Western ilaona, Nyanza ilaona, Kisii ilaona. So, khulekhe obulosi khwikanire.
Iyo ni history indayi waberesia chinyimbo che. Sangale sana ngomanyire foundation ye chinyimbo chiao mpaka welesia mubwakha ama mukhuchirira.
Yeah.
Aro khwembe lekha bulosi wekanire.
Lekha obulosi wekanire papa, obulosi wekanire.
Okay.
Lekha obulosi wekanire mama.
Obulosi wekanire. That is right.
Lekha obulosi wekanire senje.
Obulosi wekanire.
Wachira amatala kasikala makunda.
Obulosi wekanire.
Wachira abana basikala balekhwa.
Obulosi wekanire.
Wachira matala kasikala makunda.
Obulosi wekanire.
Yesu akhulanga khuwesie obulamu.
Obulosi wekanire.
Lekha obulosi wekanire senje.
Obulosi wekanire.
Lekha obulosi wekanire kuka.
Obulosi wekanire.
Lekha obulosi wekanire khotsa.
Obulosi wekanire.
So,
ebikhokho.
Omundu nalekha obulosi, yani abandu balekha obulosi, olanyola abandu balatsirira obulayi. Olanyola abandu abana basoma, balanyola ekasi. Yani khulaba nende obulafu mwitala, khulaba nende obulafu mu community. So abandu balekha obulosi, khulaba nende obutsiriri obulayi, khulaba nende maendeleo mu community. Lakini obulosi, abundu worula abandu babola bakhuloke. Sasa bakhuloka, esaino wakhabere noli mu Nyota TV kweli?
Wakhalera Western bwana.
Shiwakhaba noli mu Western tawe.
Kabisa.
Esaino oba sa oli nende amakaratasi koko, wikhale mwitala eria, Osamba amatuma.
Olindire. Ama amatuma kosi ninganga. Pengine oli sawa orio.
Lakini sasa, esaino shiwakhabere noli Western tawe. So, abandu abanji, olanyola mwana omundu yasoma. Lakini yenjira mububesi, shikali yenjira mukhumera khulwokhubera mbu yachama tawe. Khubera nende obulosi. Yalokwa, yakorora aliya.
Manyire mbu khuno khwola oba ori ano, kaliwo madinyu kwabiriramo pengine mulukendo luno. Ni madinyu sina kwabiriramo, niwakakhira ori?
Katika hii safari haijakuwa rahisi hivyo. Kuna wakati ambapo, tuseme mwaka jana, nilishikwa na watu nikielekea kanisani kuimba, kuomba saa 10, kwa saa 10, saa 11 hapo asubuhi. Mimi ni mtu napenda kuraukia maombi. Maana maombi ndio pillar ya maisha yangu. Saa 11 nilikatakatwa na mikora mwezi wa pili mwaka jana.
But ndio mubiri kwao kuli sawa?
Mbiri kuli sawa. Nohenga epicha ibere ano, nilipokatakatwa, nilikaa ICU 8 hours kama sijielewi. Na daktari walikuwa wanasema, ukiangalia hapa niko na alama hapa ndani. Daktari alisema ya kwamba ni kama nimekatwa na ni kama pale ndani, pale kwa skull, kuna crack. Nilikuja mpaka hapa Nairobi kuangaliwa. Na wale vijana wanisimamisha, wakasema, "Boss, simama." Nikasimama. Wakauliza, "Unaenda wapi?" Nikamwambia, "Naenda kanisani."
Wakauliza, "Nyinyi akina nani?" Wakaniuliza, "Wewe unatuuliza sisi ni akina nani?" Nilipoambia naenda kanisani, wakasema, "Wewe ndio tunatafuta." Na wakainua mapanga. So katika hii maisha, niko spiritually fit na pia physically niko fit. Ukinipata barabarani vibaya, tutapambana. Na ukikuja vizuri,
Ilibidi uende defense. Uingie defense course.
Ukikuja vizuri, tutakaa. So nilipambana nao. So Mungu akanisaidia, nilishika mmoja wao, niliweza kumshika, ile mapanga ilikuwa inikate, wakamkatakata. Nilipoona ameisha nguvu, nikatupa, nikakamata mwingine. Wakamkatakata, nikamtupa, nikashika mwingine. So yule mwenye alifanya ndio nikuje nikatwe kichwa ni mzee mmoja ambaye nilikuwa najua, maana alitoka pale mahali alipokuwa, nikafikiria anakuja kunisaidia. Kufika, nikaona anarusha rungu. So nikaruka, nikaachilia ile nilikuwa nimeshika, nikakanyaga ukuta. Kurudi nikamkanyaga. So alipoanguka kutoka pale, aliingia kwa mfuko. Kuingia kwa mfuko alikuwa na chupa ndogo hivi. Nikaona amemimina kitu. So sikujua ni nini amemimina. So kidogo akaniweka pilipili kwa macho. Kuniweka pilipili kwa macho, hapo ndio wakaweza kunikata, ndio wakaweza kubeba wale walikuwa wameanguka. So kwa hii safari nimepitia mambo mengi.
Pole, pole.
2017 pia nayo nikiwa kwa nyumba, nilikuwa nafanya huduma na Bishop Ratori wa Ratori pale Mombasa. Nilikuwa nahubiri pale kwake. Siku moja mwezi wa 6, mikora waliingia kwa nyumba, walikuwa armed. Walikuwa na pistol. So walikata dirisha wakaingia ndani. Na walipoingia, yule mwenye alikuwa amebaki kule nje. Sasa unajua Mombasa ni mara zangu za kwanza. Sasa nikasikia nikiwa kule juu, nasikia tu milango inagongwa. So nikasema leo majini ya Mombasa Leo imetembea.
imekutembelea.
Nasikianga tu, lakini leo ndio imekuwa kweli. So wakati huo nikatoka, maana nilikuwa nakaa juu. Kuna room Bishop alikuwa amenipa kule juu kabisa. Niliposhuka chini, kuteremka pale chini, nikasikia watu wanaongea. Wakasema, "Ndio yule, mmalize." Nikauliza, "Kwani kuna nini?" So nilikuwa nimevaa kaptula. Niliposhuka, nikaona mtu ako pale. Yule jamaa alikuwa kwa dirisha akasema, "Si ndio huyo? Piga yeye risasi." Nikapigia Bishop simu. Nikakimbia. Kukimbia akasema, "Mfuate juu." Nikaambia, "Hata usinifuate, ninarudi." Nikachukua simu, nikaja, nikaanza, nikapigia Bishop. Bishop akapiga simu. Kuna watu ambayo najua, wachache walio katika serikali. Kuna mzee anaitwa Maranga, kuna watu nilipigia simu. Na pia Bishop akapiga. In 5 minutes, kulikuwa kuna Land Cruiser kama tano, zote zilikuja pale Shanzu. Na hapo katika harakati, huyu jamaa alijaribu kucock. Yule anamwambia, "Piga risasi, piga risasi." Anajaribu kucock, lakini hakuna kitu inatoka. Pale kulikuwa, hapo mahali nilikuwa nakaa, ni pa mkubwa mmoja wa prison. Na panalindwa na prisons, prison
wardens.
Hao ndio walikuwa wanalinda pale. Lakini wale watu walipita. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Daudi. Nikamwambia Daudi, "Daudi, mtu ndio huyu hapa." Nikamwambia, "Nirushie hiyo
ili niurudishe mkono.
Silaha ili nimalizane nao." Akakataa, akatoroka. Maana kulingana na sheria, hauruhusiwi kuachilia silaha upe mtu mwingine. Maana hapo unafanya nini? Unafungwa. So, baadaye ndio wakakuja wakatoka, kulikuja na OCS kutoka Bamburi. Akasema, "Kweli wewe una Mungu." Maana visa mingi kama hizi ambazo zimetokelezea, huwa tunapata watu wamefanya nini? Wamekufa. Na imagine walikuwa wamebeba gunia, hiyo gunia walikuwa na kamba na kulikuwa dawa, ambapo hiyo dawa wangenimaliza, singetoka damu. Ningeteremshwa kwa gunia na nitupwe. Kwa hivyo mlango ingebaki imefungwa, lakini mtu alifanya nini? Alikufa. So katika hii safari, kuna challenges zimekuwa. Pale mahali niko na kanisa, kuna wakati watu walikuja pale wakupingana na Injili. Wakasema mara wanasema mimi ni Mnigeria, mara mimi ni Mkongo, mpaka wakaenda, watu wameenda mpaka kwetu, wameenda mpaka kwa shule mahali nimesoma, wakitafuta kama kweli nimechukuliwa vidole, ID ikachukuliwa, passport ikachukuliwa, kuangaliwa Mpaka wanauliza kama kweli mimi ni mtoto ya Cleopas. I have my uncle ambaye anaitwa Joshua Njere, ambayo siku moja nilimpigia simu, nikamwambia, "Mzee, hapa inasemekana mimi si Mkenya." Niliponea kidogo, ningekuwa deported kama Miguna Miguna. Niende mahali Sasa sijui mahali ningepelekwa.
Upelekwe wapi?
So, uncle akaeleza, akasema, "Lazarus is our son. Na mimi ni uncle yake. And in case kuna chochote, kujeni hapa." So kutoka pale, wakaenda kwa shule, wakatafuta ile utafiti waliofanya, ndio ikapatikana mimi ni Mkenya. Maana kule walikuwa wanasema mimi ni Mnigeria ama Mkongo. So, hii safari imekuwa na mambo mengi. Kutoka pale, kuna wakati nimekuwa na ibada pale kanisani, mkesha. Nilipomaliza, watu walikuja wakaingia, mimi nikatoka. Watu walikuja wakaingia, wakapata wamama. Walikuwa mama kama 10 pamoja na mke wangu. Dawa ikapigwa, wakabeba masimu, wakabeba Biblia hizo tuliokota kule barabarani. Kwa hivyo kumekuwa na safari ambayo sio rahisi, ukiregarega hauwezi endelea. Kwa hivyo kazi ya Mungu hii, mwito ndio itaweza kufanya nini? Kukusaidia kusonga mbele.
Asante sana, Bishop, naarifiwa muda wangu umeisha. Asante sana kwa imbakha yeneyo idira sana. Kweli, ori nomwoyo kwochiririsia, obola ori, in the beginning, bari mwanzo ao machakisio, buli sindu siali still, ebiekesia mbwe after oneness, khuli indagano ibola upper room nga bari mubulala, there the spirit moved. Arano ngobere olomaloma indu ya mwanzo, nimbara sa upper room. Nimbola kweli, sindu nisili khubulala, in one accord, the spirit moves. Khulwa mbere nikhureba omaneja orie okhwimba, oba bishop alala nende familia. Haro Bishop, ndakhire sa mberi norambora khula bandu bakhakhunyola, amakhuwa kao kokhumalirisia sikhalo sia lero khumulori.
Unaweza nipata katika YouTube, Lazarus Oyombe. Ukiingia pale YouTube, Ukiingia pale YouTube, utapata nyimbo zangu pale.
Lomalomie kamera.
Kuna wimbo ya Kiingereza inasema, "Holy Spirit Come and Take Control." Iko nyimbo pale ya Kiluhya, Lekha Obulosi Ikanire. Iko zingine za Kiswahili, iko mpaka mahubiri pale. We ingia tu, subscribe, comment pale, na Mungu atakubariki. Unaweza nipata Twitter, Lazarus Oyombe. Unaweza nipata kwa Facebook, Lazarus Oyombe. Unaweza nipata ukikuja Shanzu, Mombasa, niko pale na kanisa hapo Shanzu, Majaoni pale Matairini, hapo ndipo tunafanya kazi ya Mungu na tunashukuru Mungu. Na pia unaweza nipata kwa nambari yangu ya simu, naweza kupea nambari yangu ya simu, na hiyo pia ni ya WhatsApp, 0724 525 960. 0724 525 960. Unaweza piga hiyo simu kama una swali, nitaweza kujibu, na kama unahitaji maombi, nitakuombea. Kama ni ushauri, nitakushauri. Na kama wewe una mwito ya kuimba na unasikia kwamba una kipawa, nitakuofa, nikutolee, ukuje, nikupeleke studio, utoe wimbo moja bure na nikulipie, ili na wewe mtukuze Mungu, ukumbuke ile siku ambayo tumekuwa hapa na my sister hapa Rispa katika Nyota.
Prisca.
Prisca, Hapa Western Nyota.
Western Nyota.
Kwa hivyo kama wewe una wimbo moja, unataka kutoa wimbo moja tu, pigia Prisca hapa, mtafute, atakulink na mimi, tuorganize vile utaweza kutoa hiyo wimbo, itaenda ilipwe, na utashukuru Mungu na utakumbuka Prisca, na naamini ya kwamba wewe hautawahi shindwa katika maisha, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Asante sana. Orio muno, orio muno mulori muherwa, ndalomalomanga nende Bishop Lazarus Oyombe, mbao muluchi, mbabolanga buri khaburi buri, mbu khuno obede khuchia mu kiwango yindi, mpaka omanye mbu kiwango ya khuno khusude yindi, mpaka obe nende okhuberesania. Mbabolanga mbwe mulusungu, there is power in giving. Harano ndalomalomanga nende Bishop Lazarus Oyombe, nusi nolwa mwisho khaba, ndamulanga khandi buri khaburi buri, khumede khuba nende mekesio kano mubwakhakhu ili oba nori Omede okhuba nende mundu osi onyala khubola ari, ino neingira ikwanisibwe ilonde. Esipindi ni Khusangare Omwami, omuloli muherwa, ing'ang'arira ni Western Nyota TV, khumera nesie Prisca Achuki, nimalirisia nimbola mbwe Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano niyo.